Kwa ajili ya kugombea urais kupitia chama chetu cha CCK. Nimesogelea hata kama sijafikia mpaka lile lengo nilikuwa nataka, kwa sababu kuna mapungufu machache ambayo yamekuwa yamejitokeza toka mwanzo, ambapo pia nilipokuja kuchukua fomu za uteuzi mgombea mwenza pia kukajitokeza tatizo dharura, hakuweza kuja, na hiyo pia imepelekea wakati huu ambapo pia mgombea mwenza hatujaweza kufanikiwa kwa pamoja kwa sababu ya matatizo aliyompata, hajaweza kufika kutoka Pemba, huyu Ali Said Juma ambaye ndio alikuwa mgombea mwenza wangu. Kwa hiyo hiyo imepelekea pia tuikose hii nafasi. Kama uzembe umefanyika, lakini nawapongeza tume kwa sababu wametenda haki na wanafanya mambo yao walivyojipangia kwa kufuata sheria za nchi na pia za tume kwa ajili ya uchaguzi ambao naamini ni uchaguzi wa amani na wa upendo na wa kistaarabu, na pengine ni chanzo kizuri au ni mpango mkakati kutoka sasa kuelekea wakati mwingine unakuja kujipanga vizuri kwa ajili ya chama chetu cha CCK kuchukua nafasi ya kuongoza taifa hili la Tanzania kwa tiketi ya CCK. Hata mimi mwenyewe pia kwa ajili ya kupata nafasi ya kuwa rais wenu ambaye na mikakati mizuri kwa ajili ya vijana, kina mama, walemavu, wasomi, wasiosoma. Maana sera yetu kubwa au ilani yetu katika chaguzi tulibezi kwa ajili ya jamii kwanza ya Kitanzania ambayo itaanza na msingi mkubwa wa kilimo. Mungu alipoumba mbingu na nchi, nasema siku zote mwanadamu wa kwanza Adamu na Hawa walipewa kulima bustani ya Edeni, ndio kazi ya kwanza, na kufuga wanyama. Na watazame madiwani wetu, muwape kura ya ndio wa CCK na wabunge na mambo mengine ambayo tunayo katika hiki chama. Tunahitaji mshikamano, kufanya siasa za kistaarabu, kampeni za kistaarabu, kukubali kushindwa, kukubali kushinda. Ukishindwa basi pia mshukuru Mungu, sitake kushinda tu. Kwa hiyo ni moja pia ya mipango ya Mwenyezi Mungu, kushinda au kushindwa ni maendeleo vile vile. Maana mtu akifeli shule anajipanga tena, anarudia, unakuta na faulu. Mimi nasema hivi, yule aliyemkusudia Mungu tunamsapoti, huyo ndiye atakuwa rais wa kutuongoza bila kujali itikadi, rangi, chama wala nini. Lakini yoyote ambaye Watanzania watapenda kumchagua awe kiongozi wetu, na mimi namunga mkono huyo, kwa sababu sasa sijapata nafasi ya mimi kuchukua kile kiti. Lakini wote wagombea nawapenda na ninawaombea, lakini matendo yao ndio yatafanya Watanzania yupi wamchague kati ya wagombea waliobakia ambao watateuliwa na tume. La kwanza nilikuja na kaimu mwenezi, sikuja peke yangu nilipokuja kuchukua zile fomu za uteuzi. Na raundi hii pia nilikuwa na kijana fulani, yeye alipitiliza kwa ajili ya mambo ya kugongesha fomu hapa na pale. Hizi zenyewe za urais zina mambo mengi na inachukua mikoa karibu mikoa 10, kwa kila mkoa fomu 4, ni mingi sana, huwezi ukatembea peke yako. Kwa hiyo wamechelewa baadhi ya watu leti kuja hapa, ambapo tulikuwa na wamama tuwe nao hapa, tuna mama CCK kabisa shabibi wako imara kwa ajili ya kutangaza chama na kwa ajili ya pia kuwatumikia Tanzania kupitia chama hiki. Wanakipenda chama na wako tayari na mtawaona, kwa sababu kutoka hapa tutaandaa pia press kwa ajili ya kuendelea kuwapigia kampeni wabunge wetu na madiwani, sio kwamba ni mwisho. Kwa hiyo ningependa, na pia siko peke yangu, nyewe mbona si mko pamoja na mimi mnaniunga. Msingelikuwepo mngesema yule pale yuko peke yake. Sasa hivi mmenizingira hapa, maana tuko pamoja, siko peke yangu. Na Mungu awabariki sana kwa sababu mnafanya mambo mazuri na niko tayari kujibu maswali yenu.